Hujambo na karibu Off Pitch TV. Mimi ni Yusuf Katalambula, hapa nipo na majibu ya maswali ambayo wengi walikuwa wakijiuliza. Neo Maema ataenda kutumika vipi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni mchezaji wa aina gani na atakuja kusaidia kitu gani pale kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Nami nikasema acha nimuulize mchambuzi nguli wa masuala ya soka, naye si mwingine ni George AMBANGILE aweze kunifahamisha ni kwa namna gani anaweza akatumika mchezaji huyu kutoka katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwanza kabisa subscribe Off Pitch TV. Mimi ni Yusuf Katalambula. Kwenye mfumo wa Simba wa 4231 ama 433, katika mfumo wa 4231 Neo Maema anaweza kupewa jukumu la namba 10, nafasi ambayo itamwezesha kuwa kati ya mstari wa kiungo na mabeki wa wapinzani. Hapo ndipo atapokwenda kuwa kwenye eneo hili, ukiachana na runs zake, turning na uwezo wa kupiga makombora ama mashuti, pia ni hatari zaidi kwenye pasi za mwisho. Kwenye zoni ya 14 anahitaji striker anayejielewa tu, kwa maana unaweza ukaona kwenye mfumo wa 4231 wale watatu wa mwisho huku mmoja winga, mmoja upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto, yeye atakaa katikati na atakuwa na hizo sifa ambazo hapo yupo nazo, turning zake, running zake, lakini uwezo wa kupiga mashuti. Hapa ndipo atahitaji forward ambaye ataweza kunusa hatari ili aweze kuwa top scorer. Lakini pia kama Simba watenda na mfumo wa 4-3-3, Maema anaweza kutumika katika left side namba 8. Hapo atacheza box to box midfield, yani kwa maana ile box to box zone anaweza akatumika kwenye role, kwa maana anaweza akacheza kwenye kiungo namba 8, alafu namba 6 akawa Yusuf Kagoma. Pia tumeona mara kadhaa kocha Fadlu Davids alikuwa akihoji kwamba hana yule namba 8 ambaye ni ball carrier, kwa maana anaweza akaitoa timu kwenye eneo lake kupeleka kwenye eneo la wapinzani. Alikuwa anakosekana mchezaji huyo. Ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma ana asili ya namba 6 hivi, ambaye namba 6 yake anacheza kama Sergi Busquets, kwa maana namba 6 ambaye si mkabaji sana, lakini ni mzuri sana kwenye kuchezea mpira. Lakini ukiangalia Yusuf Kagoma ni namba 6 ambaye ni mzuri sana kwenye kuzuia. Kwa hiyo msimu uliopita Simba alikuwa anacheza na namba 6 wawili, kwa hiyo alikuwa anakosekana mchezaji kama huyu Neo Maema. Kwa hiyo kwenye mfumo wa 4-3-3 Neo Maema anaweza akatumika kwenye eneo la namba 8, lakini kwenye mfumo wa 4-2-3-1 Neo Maema anatumika kwenye eneo la namba 10 kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukaba. Pia kwenye mfumo huo Maema ana quality nzuri ya position, ni pocket ya space, yani kwa maana ni mzuri sana kwenye kunusa maeneo ya hatari na yeye mwenyewe kujitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kukaa ili kupokea mipira kutoka kwa mabeki ama goalkeeper ambaye sasa hivi tunasema ni sweeper goalkeeper. Mpira unaweza ukatoka moja kwa moja kwa goalkeeper ukamfikia yeye, na hii itawapa Simba faida kubwa dhidi ya timu ambazo zinakaba kwa low block, yani zile timu ambazo zimeamua sasa kufunga booster, ama tunaweza tukasema zimeamua kupaki basi. Neo Maema ni mchezaji mzuri sana ambaye atakuwa yupo vizuri kwenye kufungua hizo block ambazo wapinzani wameziweka. Lakini tukija kwa upande wa chemistry na wachezaji wa Simba, Kagoma au Alassane Kante wanaweza kubeba defensive duties, yani kwa maana yale majukumu ya kukaba zaidi, kumpa Maema uhuru wa kucreate nafasi zaidi akitokea kwenye eneo la namba 8 ama kwenye eneo la namba 10, kwa maana akicheza 4-2-3-1, kwa maana hawa wawili wa hapa atakuwa ni Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma, alafu kwenye watatu wa juu yeye atacheza kwenye namba 10. Lakini kama atacheza 4-3-3, kwa maana Alassane Kante ama Yusuf Kagoma, mmoja anaweza akapumzika, alafu kwenye hiyo nafasi akacheza yeye kwa maana Neo Maema na mmoja kati ya hawa wawili, huku Jean Charles Ahoua akichezeshwa pamoja naye anaweza kupata double create system, ila hapa hatakiwi hata mmoja kuwa mvivu defensive, ila offensive ni hatari zaidi kwa opponent, kwa maana wanaweza akacheza namba 10 wawili, kwa maana Jean Charles Ahoua Pamoja na Neo Maema wakacheza namba 10 wawili kwa pamoja. Lakini hii inaweza ikawa na madhara kama hawa wote watajiondoa kwenye jukumu la kukaba, timu inaweza ikakosa balance. Lakini kwenye eneo la offensive, kwa maana kwenye eneo la kushambulia, watakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo kama atacheza na timu ambayo hawana uhatari kwenye kushambulia, basi watacheza na namba 10 wawili, na hiyo timu itakuwa hatari zaidi. Wanaweza mtu akafa hata 10, 12, 7, 8, 9, ikawa ni kawaida tu kutokana na ubora waliokuwa nao. Lakini kama atacheza na timu ambayo pia inawashambulia, inawauliza maswali, basi kwao itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua pamoja na Neo Maema wanaweza wakacheza pamoja. Simple tu, yani ni kawaida tu Neo Maema na Simba, yani kwa maana kwenye nafasi yake katika kikosi cha Simba Neo Maema ipo wazi na inaonekana, na Simba itakuwa hatari sana wakiwa na mchezaji huyu. Simba ikimpata huyu, uhuru wa kucheza utakuwepo, utulivu utakuwepo, maelekezo ya kiufundi pia yatakuwa yakifanyiwa kazi, kwa sababu Neo Maema anaweza kuwa missing linking walioikosa msimu uliopita kwenye michezo mikubwa, hasa dhidi ya timu ambazo zimeweka defensive block, kwa maana kilikuwa kinakosekana hiki kitu kwa Simba, hasa kwenye timu kama ya Stellenbosch, Young Africans, lakini pia timu kama RS Berkane. Simba alikuwa kuna ubora anaoonyesha mechi ya RS Berkane, hasa hii ambayo alikuwa huko Zanzibar, kuna kitu alikuwa anaonyesha, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kina miss. Sasa kupata Neo Maema wanaenda kupata majibu ya kile ambacho kiliwashinda msimu uliopita. Maema kwenye spirit, yani kwenye ile kujitoa kwa dakika 90, anao huo uwezo kutokana na umri wake, lakini pia ubora aliokuwa nao, anaweza kupiga pasi. Ili kwake ndio jambo la kawaida sana, yani kupiga pasi kama vile unavyoona Clatous Chota Chama, utulivu kwake ni kitu cha kawaida sana ambacho huwa anakifanya. Kumpata Maema ni kama kuongeza kiungo ama kuongeza radha kwenye pilau, tunaweza tukasema hivyo. Chakula tayari kitamu kwa sababu utakuwa umesajili intelligence, nguvu, umesajili calmness, class, yani vitu vyote unavipata kwa huyu mchezaji, na ndio maana anacheza katika timu kubwa ya hiyo Mamelodi Sundowns. Hivyo basi kocha Fadlu Davids jicho lake litakuwa limeona kitu kikubwa sana na atakuja kuyafanya makubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mengi tu zaidi, uwe subscribe Off Pitch TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Neo Maema atakuja kufanya makubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Waarabu wanasema insha Allah.